Inasema bihadha sanudayi'u al-adid min al-abtali fi al-alami, kwa hili jambo hili tutapoteza wengi mashujaa katika ulimwengu. Ma huwa hadha al-amr, ni jambo gani hili ikhwata al-islami wal iman? Ma'siyatun khatira, si jambo jingine isipokuwa ni maasi hatari kabisa, muntashira, maasi ambayo yameenea kila kona. Wa kabiratun min kabairi dhunub, na ni moja katika madhambi makubwa kabisa ikhwata alislami wal iman. Hadha al-amru ikhwata alislami wal iman, jambo hili ndugu zangu, tatazalzalu nufus, linapelekea mioyo ya watu kutikisika. Wataqara'u quluba an-nas min almu'minina walmu'minat, na jambo hili linagonga mioyo ya watu miongoni mwao waumini wa kiume na wa kike. Jambo hili linawakera na linateketeza mioyo yao, linatesa sana mioyo yao. Ala wahia, si jambo jingine ndugu zangu, shudhudhul jinsi wa amalu qaumi Lut, ni ushoga na kitendo cha kulawiti. Ikhwata alislami wal iman, ushoga na kitendo cha kulawiti fahishatun kabira, ni uchafu mkubwa kabisa. Wa jarimatun qabiha, na ni kosa la jinai ambalo ni baya kuliko mengine. Wa fi'latun munkara, na ni kitendo ambacho kimekemewa kila kona ya dunia. Wakadhalika ikhwata alislami wal iman, na vile vile ndugu zangu katika iman, jambo hili ambalo ni baya lenye kusumbua mioyo ya waumini waja wa Allah, jambo chafu kabisa, ovu limetapakaa, qad intasharat fi zamanina, limekithiri katika zama tulizokuwa nazo. Wayalanu, na wakalitangaza baadhi nnas min al-usat, baadhi ya watu walioovu wamediriki kulitangaza jambo hili la ushoga na kulawiti. Waliyadhu billah. Ikhwata alislami wal iman, harrama Allahu jalla fi ula fi kitabihi hadha al-amalu ash-shan'a. Allah ameharamisha katika kitabu chake jambo hili, kitendo hiki kichafu kabisa, fi surati ash-Shu'ara, katika suratu ash-Shu'ara. Yaqulu Allahu jalla fi ula, anasema Allah jalla fi ula, kukemea na kukataza jambo hili. Lamma waqa'a qauma Lut, pale ambapo walipoliingia jambo hili qaum ya Lut alayhi salatu wassalam, fanahahum Lut, akawakataza watu wake, waansahum, na akawapa nasaha mbalimbali, walam yamtathilu, lakini hawakuzifuata nasaha za Nabii Lut. Madha waqaa, ni kitu gani kilijiri baada ya hapo? Nabii Lut alayhi salatu wassalam qala lahum, akawaambia watu wake, atatuna dhukrana min alalamin, mnawaendea wanaume kinyume na maumbile, mmeacha viumbe vyote hivyo vilivyopo ulimwenguni. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnaacha kile ambacho alichowaumbieni Mola wenu katika wake.
Bal antum qaumun adun. Lut anaambia watu wake, bal antum qaumun adun, nyinyi ni watu ambao mumechupa mipaka, ay mutajawizuna alhalal ila alharam, mmechupa mipaka kutoka katika halali kuiendea haram. Kama nara fi zamanina, kama tunavyoona katika zama zetu, hali ni mbaya kweli kweli, ikhwata alislami wal iman. Lakini baada ya kupewa taarifa kwamba jambo mnalolifanya linamchukiza Allah, hawakukoma, hawakusikia.